Eh? Jamani, mtalipa miemko, mimi nitapanda ndege kesho kuja kusolve ugomvi. Mimi sipendi ya mambo. Kiukweli mimi niligombana vipi na Zuchu? Mimi Zuchu hatukugombana. Mimi Zuchu alinifuata akaambiwa, aliambiwa na Masha, which mimi na Masha sasa hivi tunaongea. Si ndio unaelewa maisha yalivyo? Ila mimi na yeye tumebaki kule kwenye hatuwezi kuulizana tena kwa nini ilikuwa hivi na hivi. Kwa haya mambo, kuna watu wengi wanawazunguka wanataka na WCB yenu ina matangalama inageuka geuka. Sasa kuna muda mnatupa taharuki. Mimi bwana nimeona. Kwa nini nikisema nisiongee? Sasa hakuna hapo, yani Diamond mda wanampa wakati mgumu. Wewe unavyoniambia mimi nichague na wewe Cox una kichani nini? Nitakutukana wewe, sijabadilika chochote, ni yule yule, ni wokovu tu na Mungu. Wewe umenunua viatu kwanza vya shule vya watoto wote. Cox eti hapo chagua moja, Zuchu akunyime nyule ujumbe achekaze. Ah ah. Yaani sasa sikiliza. Ndio nakwambia Diamond ana wakati mgumu. Kwa nini Cox? Mbona wewe Cox naye mpaka nataka nikujoin? Hata uko wapi kwanza? Kuja nimjoin Cox. Na mada imekuwa ngumu peke yangu. Cox njoo ni request tuongee. Utaba wewe unaweza kuongea hivi una kigugumizi kikali unaweza ukanisaidia. Kwenye neno moja nikapata mawili. Iko hivi. Mimi nachojua bwanangu nikiwa nagombana na watu afu bwanangu akakaa kimya hayuko upande wangu. No matter what inauma. Umenielewa? Au ninapoona kama nina thamani fulani alafu watu wanajaribu think au kwamba hiki bado nyinyi mbwa mnanisema mbwa yangu juu hani. So you need to know like jamani, kama mpenzi ana haki ya kupambania heshima yake, na ile ndio inaitwa nyokonyoko kuonana. Ukisikia nyokonyoko kuonana, maneno ya Kiswahili ya zamani uyaelewi, leo utayaelewa baby. Si unanielewa? Kitu ambacho mimi nakwambieni sasa, jamani, mpaka nimeacha kula chakula changu kuna baridi kitapoa kikiganda chote nipashia. Mimi na kiukweli jamani, mimi kuchukia muda mrefu siwezi. Hana tatizo, hana kosa. Mimi mtoto amuongelea ni sijui maana mtoto wake wa kimaarufu. We Juma jiangalie tu anakaa na kina Wema, lakini sasa hivi Wema ajabu umeyatapika huku mtandaoni baby, yana hiti, watu wanataka kuingia haya mambo, bora mje huku tushare. Mimi unajua na share everything, hisi yangu wote mimi iko studio, unaanza kuingia live. Mimi naanza kuingia live alafu naenda kukuamkia na kuamsha wewe hapo chini. Mpenzi wangu yote tulimalize, maana watu watakujua huku upande gani. Sababu baby, let me tell you something. Hakuna kitu kigumu kama kumweka mtu mtukati. Baby, sasa hivi Nasibu wewe kakaangu, rafiki yangu, ndugu yangu, which is so lazima tuongee tuwe karibu tena, but in the industry you are still the person I'm gonna respect forever. Ila huo kutengenezewa kwenye media yako, mimi naweza kusema sio mzuri. Kama mwanamke wako Zuchu kweli na hivyo inavyoonekana, mpaka juzi kweli interview imeonekana na watu tumeona, jamani, ikiwezekana au tufanye kampeni, kampeni imeombwa hasa, na kama ikiwezekana kampeni basi, kwa nini unaruhusu mpaka mwanamke anaongea vile kwenye media, unaomba kampeni, unaomba nini? Inawezekana pia ukulipenda hilo jambo au mwenyewe alishindwa kuvumilia akaona kweli ngoja niongee, kwa sababu ukiangalia komenti zake zote, utaolewa lini, utaolewa lini. Kuna muda umemtia mabaya msichana watu, mabaya mabaya. Mimi sijali, utajua mimi kama unani mind, lakini nakwambia ukweli. Hizi trauma unamtraumatize, unamfanya mimi najua hisia anayoipitia ni mwanamke mwenzangu end of the day. Umeelewa? Unamtraumatized. Kuna siku inabidi uje mwenyewe uongee na Sibu. Uwakanye watu hadharani, kwa sababu baby watu wanakuogopa wewe, hawamuogopi mtu yoyote wa karibu yako. Nakwambia ukweli. Yaani watu wanakuheshimu wewe. Hawamheshimu mtu yoyote, labda mamako Bisandro. Nakwambia watu wengi wanakuheshimu wewe, wanakuogopa wewe, wanataka ukaribu na wewe. Kwa hiyo wewe kama kuna kitu unataka kiachwe, unaongea na watu wako na unaweza. Jamani, jamani.
Au kama ya mambo jamani, au mnataka kiki, kuna kitu mnaachia. Maana nyinyi naye mkawii. Mnatuweka roho juu. Mimi kwa kweli barua ya Zuchu imeniumiza sana. Nimejisikia vibaya. Yaani mtu ambaye kwamba kwangu unaona, unajua kwamba mpaka jambo unaamua kumwachia Mungu baby. Inakuwa unahisi kama umeshaongea au hata una comment sijui si angeongea chumbani usikute kashasema sana. Kashaomba, kashafanya interview. Lakini Juma wangu, uwe kichwa kitakuponza. Ha, moto umewaka, ila mimi napenda Mungu Baba Yesu. Kama mwana wa Mungu sitaki kushirikia mambo mabaya. Kwa sasa hivi ningeomba marafiki zangu, tafuteni neema, tafuteni muda, kaeni chini. Gigi mblock we mama mwenye nyumba wangu ananitishia maisha. Anaitwa nani? Ni mblock nani anamtishia Cox maisha? Mama mwenye nyumba hapa tuongelee kodi na wewe mtulie. Januari mtu kama akapitisha mwezi mmoja si utalipa. Na mimi nachoona sio kwenye upande wa mtu. Mimi naona Zuchu yuko sawa, Juma yuko sawa. Zuchu anatetea hisia yake.